Sasa mambo yamekuwa rahisi mno. Nabii Mswahili wa enzi sio wa sasa, na kuthamini sana wewe shabiki yangu wa damu.
Ndiyo, kila siku wanafanya kazi nzuri ili wewe uburudike na uelimike pia.
Nipo kidigitali zaidi. Pakua Kipaji app kupitia Google Play Store ili uweze kuona filamu zangu zote popote ulipo.
Kipaji App ina mifumo ya kuchangia ambayo ni rafiki kwako kama Tigo Pesa, M-Pesa na Airtel Money.
Na Visa card au Mastercard.
Kweli kuvuna unachostahili ya kupasa uwe na Kipaji app kwenye simu yako. Kama hawataona hatua ulizopiga, itawalazimu kutazama namba za viatu vya miguu yako. Ah, somba sombizo. Nina imani rafiki wa kichwa chako mwalimu wake ni kichaa.
Ah, wewe naye bwana tatizo lako na hau nyingi. Sasa hapo mimi sijakuelewa hata kidogo. Unasemaje swaibangu? Hebu lete habari.
Nimepita mazoezini kwenu, nilimsikia mwalimu akisema kwamba sanaa ni kazi. Sasa nikawa najiuliza kitu kimoja. Ni kazi gani hiyo ambayo haina kima halisi cha mshahara? Na kama sanaa ni kazi, kwa nini mpaka leo wasanii wanakufa maskini?
Mwalimu alikuwa yuko sahihi. Tatizo kwamba wewe hukuelewa na umefanya vizuri kuniuliza, mimi nitakuelewesha. Unaposikia kwamba sanaa ni kazi, haina maana wewe ujenge kima kikubwa cha mshahara katika kichwa chako, la hasha. Unapoambiwa sanaa ni kazi, maana yake ni kazi kweli kweli kuifanya mpaka uje kufikia malengo. Hiyo ndio tafsiri halisi ya neno hilo. Tukirudi katika swali lako la pili kwamba kwa nini wasanii wanakufa maskini, hapo kidogo kuna kauzembe. Wasanii tumezoea kujikweza, kujiweka katika ubora wa hali ya juu, hali ya kuwa kipato bado kipo chini, hakituruhusu kuishi katika hali hiyo. Hilo ndio tatizo lilipo hapo.
Hapana, la hasha, hiyo sio maana yake.
Sasa wewe unataka kusema maana yake nini?
Wasanii wengi wa Tanzania vichwa vyenu vimejaa ndoto tupu. Utakuta msanii anataka gari aliyakuwa anaishi katika nyumba ya kupanga. Hajui kwamba kumiliki gari ni sawasawa na kumiliki familia ambayo inahitaji malisho bora kila kukicha. Na kampuni nyingi za filamu zinakufa baada ya wasanii kudai gari. Hebu njoo ukae hapa kidogo ili nipate nikuelekeze mambo yote yanayohusu tasnia yenu. Mwaka 1995 kulikuwepo na msanii mmoja nguli hapa Tanzania aliyejulikana kama Mzee Jongo. Tena alikuwa anaambatana sambamba kabisa na Bi Nyakomba ambaye amekufa mwaka 2015. Watanzania wengi sana walijenga imani kwake kwamba yeye ndo anaweza akaikosoa serikali sehemu iliyokosea. Tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka huo huo, Mzee Jongo alitangazia umma akawaambia tumuingize madarakani kiongozi wa nchi kwa sababu sisi ndio mabosi zake, aende akatutumikie.
Mwaka huo huo
Ilipofika Oktoba, kiongozi wa nchi wa awamu ya tatu akaingia madarakani.
Kweli kwamba kiongozi wa nchi tunamweka madarakani kwa ajili ya kutumikia Watanzania. Na hiyo sio kwamba labda ni kauli ya Mzee Jongo peke yake. Hata mashuleni walimu wanafundisha bwana kwamba kiongozi wa nchi au kiongozi yoyote ni kwa ajili ya kututumikia sisi. Kwa hiyo ni kweli sio ndo mabosi zake, sio kitu kingine.
Unaweza ukaniambia ni kiasi gani cha mshahara unachomlipa kiongozi wa nchi?
Mshahara kusema kweli sijui. Mshahara sielewi, lakini
Sasa wewe ni bosi gani usiyejua kima halisi cha mshahara unachomlipa mfanyakazi wako? Bila shaka wewe ni mke halali wa Somba Sombizo.
Ndio mimi, umenijuaje?
Hakika wewe ni bidhaa bora ambayo inastahiki kubaki sokoni. Bidhaa bora kama nyinyi ni chache sana, isipokuwa tunazungumza kwa asilimia. Nahitaji uwe rafiki yangu.
Kaka, muonekano wako na mazungumzo ambayo unazungumza mbona ni vitu viwili tofauti? Alafu ushajua kama mimi ni mke wa Somba. Huo urafiki utatokea wapi mimi na wewe tena?
Kwanza nakupa onyo, hata siku moja katika maisha yako hutakiwi kumdharau kichaa, kwa sababu vichaa wanajua mengi sana yanayosibu katika hii dunia, ila kudharauliwa kwao ndo kunasababisha kuto kusema machungu ya walimwengu. Kwa muonekano wako jinsi unavyoonekana, wala hatuendani kabisa kwa wapenzi, kwa sababu mimi niko high quality na wewe uko local.
Sawa kakaangu. Nashukuru sana. Ila naomba niwahi kumpikia mume wangu. Ila nafurahi sana kwa kuwa umenionyesha moyo mzuri sana. Ni binadamu wachache sana wenye moyo kama wa kwako. Asante.
Na mimi nikutakie safari njema, lakini nina imani siku moja tutaonana. Nyinyi wanawake ndio mnasababisha leo wanaume wananadi nani kama mama, na hii ni kutokana na uvivu wa kufikiri, ndio maana wanasema nani kama mama. Mwanaume wa Kitanzania hatakiwi kusema nani kama mama. Mambo haya waachie wa Kongo, kwa sababu wanashare vipodozi na mama zao, na ndio maana wanasema nani kama mama. Lakini mwanaume wa Kitanzania mpaka ukifa jina la babako litabaki juu kwenye msalaba.
halo.
Habari yako mheshimiwa?
Salama tu.
Kwema?
Wema.
Mzima lakini?
Mzima ndugu yangu, ndio maana naongea. Sasa ningekuwa mfu mimi ungesikia sauti yangu.
Haya bwana, mambo yanasemaje?
Anje. Sasa kaka hizo salamu tena zimezidi. Maanake mimi nimejitahidi sasa naona nishachoka. Za asubuhi, mzima, salama, kwema. Sasa zote maana yake sio hiyo bana.
Samahani bwana.
Ehe.
Mimi nauza story, hadithi.
Mimi sihitaji story. Jaribu sehemu nyingine.
Sasa nani mwingine anayehitaji sasa?
Hizo sasa nongwa kaka. Mimi nimeshakwambia sihitaji. Sasa unaniambia tena nani anahitaji, mimi nitajuaje sasa?
Usiwe hivyo bwana, wewe msanii mkubwa.
Bonyeza chekundu kaka, naona maongezi tushamaliza tena. Hapo kwenye simu yako na kidude chekundu kibonyeza iko.
Tuelewane basi, nisikilize kwanza mimi ninachokuelewesha.
Mwelewi, ngoja nibonyeze mwenyewe.
Mheshimiwa.
Mume wangu, ni nani wewe unamfokea hivi?
Lete chai bana. Watu wengine wasumbufu bwana. Wewe unaona kabisa mtu namba imeandikwa kwa ajili ya mauzo tu. Lakini kwa sababu ya kutokuelewa Kiingereza, sababu unajua pale tunaandika for trade only. Sasa kile ni kimombo kile. Kwa hiyo hawaelewi. Yeye anaanza kupiga simu. Oh, sijui nina story nataka nikuletee. Amemwambia nani anataka story?
Lakini haukupaswa kuwafokea mume wangu, kwa sababu hao ni mashabiki zako. Bila hao huwezi kufanya chochote hapa. Wewe ungewaelekeza tu taratibu. Hebu onja hiyo kidogo. Niongeze.
Ongeza kidogo.
Hapo.
Hapo barabara.
Karibu.
Haya, asante. Hilo nalitambua mke wangu. Lakini kuna wengine wanakera. Ukisema waendekeze basi watakusumbua.
Sasa mimi nitakuwa nasumbuliwa na mambo mangapi? Asubuhi asubuhi tu from nowhere mtu anaanza kupiga simu, si nini nini.
Hebu tuachane na hayo kwanza. Vipi kuhusu ile filamu yako ya Kiswahili?
Mambo ni yale yale mke wangu. Yale yale. Stori imerudishwa jana. Jamaa alomwagiza amerudi. Kibaya sasa. Vile vipande vinavyowakosoa wao bodi pamoja na serikali vyote wamevikata. Sasa mimi nashindwa kuwaelewa. Ina maana wao hawataki kukosolewa? Kwa sababu hata serikali yenyewe, siona kuna bunge pale bungeni, wabunge wanakosoa, wanaelekeza, wanafanyaje, mawaziri wanajibu hoja, vitu vinaenda vinakaa sawa. Sasa wao kwa nini wawe wako sahihi kwenye kila kitu? Yaani wao kila kitu wako sawa, hawataki ushauri, hawataki kuelekezwa. Jamani, kweli inawezekana na sisi ndio walengwa, ndio watu tunaofanya hizi filamu, ndio watu wa kushirikiana na sisi kusikiliza mawazo. Sasa kwa nini wao wanakuwa wako hivi tu? Ah, ninashangaa.
Unajua mume wangu, hapa duniani msema kweli siku zote hatopendwa daima. Na mpaka ukiona mtu anakataa kukosolewa, basi ujue hicho kitu anakifanya kweli. Mimi labda nikushauri kitu kimoja. Ile filamu uisambaze vile vile bila kuipeleka huko sijui kwenye bodi wala kwenye kibandiko.
Na huko ndipo ninapoelekea. Hapa hakuna cha kukagua tena wala hakuna cha stika. Kwa sababu mimi binafsi kwanza nimejitahidi kusema ukweli. Nia ya kutii sheria nilikuwa nayo, lakini wanasema mtu jikune mkono unapofika. Maanake hawa tena wananieleleza. Kwanza nimekwenda hapa mkoani, hata kujua kuhusu masuala haya wao hawajui. Wanasema tunaenda Dar es Salaam. Uko Dar es Salaam tunapokwenda watu hawana hata huruma kusema tunatoka mikoani, tunatumia gharama kwenda kule, mtu analala hotelini, unafanyaje? Wao kwenda kule wanafanya kama wazee wa mapanga, wanakata kata tu, wanakata tu. Eh? Mimi nashangaa bwana. Mimi ninavyojua kuna vitu vipya vinaongezeka katika utendaji kila siku. Ndio maana kuna semina. Ina maana hizi semina zinazofanyika wanashindwa kuleta ile swala mikoani au vipi? Ili litakuwa halituhusu.
Karibu.
Mwalimu, nimekuja hapa nina swali moja tu nataka nikuulize. Hivi kwa nini kila siku mwanangu mimi tu arudishwe nyumbani na chizi eh? Kuna nini kilichojificha hapa kati? Akija kumfanyia vitu vibaya huko njiani mimi nitaamini vipi?
Mama Yusra, mimi sijui. Tunachojua ni wale watoto ambao wanafuatwa na magari, na swala la kuchukuliwa na chizi sisi hatuwezi kukubali.
Mwalimu, naomba nieleweke. Tena naomba nieleweke kitu kimoja. Kama mmechoka mwanangu kusoma hapa, naomba mniambie. Kuliko idahma mnayonipa kila siku. Hivi mimi nifuatilie vingapi jamani? Eh? Nitafute pesa kwa ajili ya kuwalipa nyie ada. Alafu tena niongeze jukumu la kujua mwanangu anatoka saa ngapi, nije nimfuate shule. Kweli jamani? Ina maana nyie walimu mnashindwa kutusaidia juu ya hilo? Alafu bora hata ningekuwa na kambali. Hapo nyuma tu mwalimu, unashindwa kumvusha mwanangu barabara ukamsindikiza kweli?
Basi Mama Yusra, tunaomba utusamehe. Mtoto wako tutamvusha, tutamleta hadi nyumbani. Na tungejuaje kama analetwa na chizi? Imekuwa vizuri umetuletea ripoti, tutafuatilia.
Mwalimu, ili nilokupa ni onyo. Mtoto yule, alafu wa kike. Sasa lisije la kutokea la kutokea hapa tukaonana wabaya.
Nimekuelewa mama.
Miti ni viumbe hai kwa mujibu wa sayansi ya darasani. Na miti hiyo ili uijue kama iko hai lazima uone majani yamestawi. Na majani hayo yakifa udondoka chini ya mti ambao umezaa majani hayo. Hapo utagundua kwamba majani ni watoto wa mti, si ndio?
Kweli kabisa.
Tanzania kuna kitengo ambacho kinahusika na viumbe hai. Kitengo hiki kinawaambia wakulima wapate kupanda mbegu bora ili kukuza mimea iliyo salama. Na wakulima wanajihusisha kisha wanapanda zile mbegu zikiwa jike tupu na inazaa. Sasa swali kwa bwana shamba, inawezaje kuzaa mimea ikiwa jike tupu pasipokuwa mimea ya kiume?
Hilo nalo neno rafiki yangu, kwa maana hapa kijijini kwetu mpapai ukiwa unatoa maua wanaukata au kufunga kibuzi wakidai kuwa ni mpapai tu.
Hapo utagundua kwamba Watanzania wengi wanakuwa kwa nguvu ya mbolea na si halisi ya mimea yenyewe. Na hata wewe leo unaamua kufagia haya majani ukiamini ni uchafu. Umesahau kama kiumbe mti naye anasononeka kwa sababu watoto wake unachukua na kwenda kuwachoma moto bila kujua imani yao. Miti mingine jamani, Miislamu lazima ufuate taratibu za mazishi. Ah, safi tu mwalimu nzuri.
Samani, eneo hili haruhusu kukaa vichaa, na nimepata habari zako. Huo unakuja kumchukua Yusra na kuondoka naye, kitendo ambacho kinafanya mama yake anakuja anatukana hapa. Sasa kabla hatujachukua hatua na kuchukua vijana kuja kukupiga, tunaomba uondoke tena, ukome kuja maeneo haya na kuchukua watoto wa watu. Yule ni mtoto wa kike, mtoto mdogo, unataka kumfanya nini?
Tafsiri halisi ya mwalimu ni mwanafunzi aliyefeli. Yeah, hiyo ndo tafsiri halisi ya neno mwalimu. Hata siku moja mwanafunzi aliyefaulu hawezi kuwa mwalimu wala polisi, kwa sababu walimu na upolisi ni kimbilio la wanafunzi waliofeli. Na hii imetokana na nongwa walizonazo, kwa sababu wamesoma muda mrefu sana na wamechapwa viboko bila kuona mafanikio, mwisho wake wakafeli. Hivyo na wao wanaingia katika sehemu hizo ili wapate kulipiza kisasi.
Maneno gani unaongea hayo? Na bila ya mwalimu, nani angejua kuhesabu na kusoma kilichoandikwa?
Mimi nimesoma kipindi hiko, sio sasa hivi. Sasa hivi kuna walimu wafundishaji na walimu wafelishaji. Mfano, hesabu ya kipeuo inamsaidia nini dereva wa bodaboda katika maisha yake? Nyie ndo mnabuni vitu vingi sana shuleni ambavyo havina msingi wowote katika maisha. Vazi ambalo wanavaa mkolea maskini kabisa kipindi cha ufalme, leo mnaenda kuwavalisha wahitimu wa chuo, wahitimu wa vyuo mnawavalisha tena kipindi cha sherehe.
Wewe unaonekana uelewa wako ni mdogo sana.
Nani anauelewa mdogo? Tatizo lako wewe ni kichaa unayejitambua. Hebu ngoja nikukumbushe kitu kwanza. Aliyekuwa rais wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwachukua wazee wengi sana na kuwaingiza katika mashirika tofauti likiwemo bandari. Tena yeye alichukua wazee wanaojua kusoma na kuandika tu, na wazee hao walifanya kazi kama watumwa, ili leo watoto wao wanaishi kama wafalme. Tena sifa ya mwalimu huyu alikuwa hana ubaguzi wa rangi, dini wala kabila. Wewe unaniita mimi kichaa? Mimi kichaa? Yaani umesahau kama mimi ni Mtanzania pia? Ah, kumbe nimegundua naongea na mwanamke ambaye ni bidhaa, muda wowote anaweza akanunuliwa. Pumbavu.
Ama kweli sijui leo nimekutana na nani, Mungu wangu.
We are the children, we are the generation, the nation of tomorrow. So we need to glow in a light way to fulfill in the blind. We are the children, we are the generation, the nation of tomorrow. Ah, rafiki. Naona unafanya mazoezi kwa ajili ya kujenga mwili na sio kuondoa stress za mapenzi. Leo nina hadithi ya kusisimua ambayo nimesoma katika kitabu hiki. Kitabu hiki kinajulikana kama ni Hulka. Ni kitabu kilichotungwa na mtunzi mmoja mwenye shombe shombe la Kiarabu, lakini ni mnyangalio anayejulikana kama Anwar Pacheco. Maudhui ya kitabu hiki ukiyatazama kwa nje hayawezi kabisa kukuvutia kuingia ndani ili ukisome. Lakini kama utathubutu kusoma kwa ndani hiki kitabu, nina uhakika kabisa hautokubali kabisa kukikosa tena kitabu kama hiki.
Sasa mbona sikuelewi? Hicho kitabu umeshakisoma ama bado? Na kama bado, sasa unataka kunisimulia nini?
Mimi huwa napenda sana kuwaelimisha watu walioathirika, hususan kama wewe, tena tukiwa tumekaa. Juhudi zako za kupenda mpira nina uhakika zitaongezeka maradufu kama utakubali kusoma kitabu hiki kurasa baada ya kurasa.
Sawa, mimi niko radhi niachie mazoezi hapa ili nisimulie hiyo hadithi unayoisifia namna hiyo.
Sasa wacha tutafute sehemu ambayo tulivu, haina makelele ya aina yoyote, tunaweza tukakaa nikakusimulia taratibu na nikakusomea kurasa moja baada ya nyingine.
Sasa mjinga, mbona unazidi kunichanganya bwana? Kwani hapa pana nini? Hapa patoshi kunisimulia kweli? Sio nisimulie tu hapa hapa bwana.
Mimi nataka nikupeleke sehemu ambayo haitakukosti hata shilingi moja. Kwani tatizo liko wapi? Nitatumia muda na nguvu yangu kukusimulia kitabu ambacho utakipenda maisha yako yote. Hebu twende bwana. Leo nimekuja na habari ambayo imenikuna sana kwenye moyo. Habari hiyo imeandikwa katika kitabu hiki. Nikaona si vema kuwapa kitabu ambacho nimenunua kwa gharama zangu, itakuwa hamjanitendea haki. Vile vile nikaona nisipowasimulia hadithi iliyokuwa katika kitabu hiki nitakuwa sijawatendea haki. Maana mtunzi wa kitabu hiki amelenga moja kwa moja maisha yanayohusu nyinyi wote wawili.
He? Ina maana huyo mtunzi amenionea wapi mimi mpaka anitungie hadithi inayohusu maisha yangu?
Mtunzi wa kitabu hiki anajulikana kama Anwar Pateko. Ameandika kitabu hiki, amelenga moja kwa moja maisha ya nyinyi wawili mnayoishi sasa hivi. Tena kaandika mapenzi moto moto, mapenzi mulwa, mapenzi matamu. Huyu rafiki yangu anajulikana kama Mtange. Mtange, huyu rafiki yangu ambaye bahati mbaya sikufahamu jina lake.
Naitwa Queen. Ni mke wa msanii maarufu sana hapa nchini kwetu, Somba Sombizo. Karibu.
Nashukuru kufahamu.
Ah, na mimi nashukuru pia.
Mumeo namfahamu kupitia kwenye TV tu kwa sababu huwa namuonaona kwenye televisheni.
Sawa, karibu sana.
Asante, nashukuru. Asante sana.
Nikikuhadithia kitabu hiki, naomba umwambie mumeo aandae filamu inayohusiana na hadithi iliyopo katika kitabu hiki. Na kama atathubutu kuandaa filamu inayohusu maisha ya kitabu hiki, basi hiyo filamu itakuwa gumzo nchini Tanzania. Itakuwa tamu kweli kweli.
Haya, sawa. Hadithi ya maana nilikuwa naenda sokoni mara moja.
Basi twende tukakae sehemu ili nipate kukuhadithia maisha ya kitabu hiki.
Tutoke tena. Tunaelekea wapi? Na mimi nakati ni mke wa mtu, nikikutwa na mume wangu huko.
Itakuwa umesahau. Nilikwambia hata siku moja usithubutu kumdharau mwandawazimu. Usithubutu kumdharau kichaa. Mimi natoka huko mpaka nakuja huku, maana yangu kabisa najua wewe ni mke wa mtu. Sasa nisingependa ukwamie hapa. Ningependa kama tungeongozana pamoja ili mradi upate kuridhisha nafsi yangu.
Haya, sawa, twende. Isiwe shida bure.
Hebu subirini kidogo. Kitabu kinamhusu kijana mmoja aliyekuwa anaishi guest. Aliamini kwamba guest ni sehemu ya kufanya machafu, huku akibeba tafsiri kwamba guest ni sehemu ya kujificha, kwa sababu hata siku moja hakuthubutu kuiona guest ikiwa wazi. Kwanza kabla ya kuendelea, naomba munihakikishie kitu kimoja, kwamba kati yenu hakuna hata mtu mmoja atakayeweza kukisaliti kitabu changu.
Ah, rafiki. Umeanza vizuri, sasa hivi tena unaanza kutukatisha. Haya basi, tunakawaida tutokisaliti kitabu chako.
Naomba kabla sijaongea kitu chochote na kuendelea hadithi ya kitabu changu, hebu tuangalie katika maudhui ya mlango wa guest.